Right, so on to the next one. Ukiachana na Joh Makini, ame step in kwenye Refresh producer Lizer, miongoni mwa producers ambao wanahusika kwenye hits kubwa na nyingi kutoka Tanzania, East Africa and Africa in general, and ameweza kustep in kwenye Refresh. Kama umekuwa ukisikiliza au ukimfuatilia, kuna jingles mbili ambazo utazisikia kutoka kwa Lizer, moja ikiwa inamuintroduce ile ambayo tumeizoea ya Ayo Lizer, lakini nyingine ambayo tumeisikia mpya ni Kamix Lizer. Sasa watu wanajaribu kutofautisha which is which, and I can say kuna wengine au mashabiki zako wengine ambayo inawachanganya kwamba Ayo Lizer haipo tena, ipo Kamix Lizer, ikimaanisha kwamba sasa hivi wewe unachofanya ni kumix tu na sio kuproduce, au what is it exactly? Labda utuelezee kuna utofauti gani kati ya Kamix Lizer pamoja na Ayo Lizer kwa wale ambao hawafahamu.
In short, napata nyimbo nyingi sana, kazi nyingi za kufanya mixing. Alafu kitu kingine nikaona siwezi tu nikawa naitumia ile Ayolizer yenyewe kama yenyewe, kwa sababu inakuwa haileti utofauti kwamba Lizer kafanya nini humu, haionyeshi nimefanya kitu gani. Unakuta producer mwingine ndo kafanya labda recording beat, afu kaniletea mimi nimalizie nifanye mixing. Kwa hiyo lazima niweke tengeneze jingo ambayo itaonyesha kwamba Lizer humu ka mix, humu hajatengeneza beat, humu kafanya mixing tu. Kwa hiyo ndo kitu kikubwa kwanza nilifanya kwa niaba hiyo ili kutofautisha. Lakini kazi ambazo nimefanya mimi mwenyewe ndo naweka ile Ayolizer yangu peke yangu. Kwa hiyo sasa hivi kazi nyingi ambazo zinatoka kwa nimemix kwa sababu napata kazi nyingi pia za kumix. Yeah.
Sio kwamba umeacha kutengeneza beat.
No, sio kwamba nimeacha kutengeneza beat, alafu kwenye mixing nahisi napata sana kuliko huko kwenye, yani kwenye nikifanya mixing napata hela ya haraka sana kuliko nianze production upya nafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mixing, yani akija mteja wa mixing ni haraka sana kuchukua hela yake kwa sababu najua faster tu nikikaa nimemaliza. Yeah.
Huo ulikuwa ni ushauri wa nani kusema kwamba Lizer, hebu tengeneza hii jingo kwa sababu sasa hivi unatengeneza mix nyingi?
Ni mimi mwenyewe niliwaza, niliona ya kwa sababu niliwahi kupokea lawama kadhaa kutoka kwa baadhi ya producer wenzangu nini, kwa sababu mimi tayari nilikuwa ni producer ambaye ninafahamika. Kwa hiyo akija tukishirikiana kwenye kazi afu nikaweka logo yangu mimi, yule producer mwingine anakuwa hasikiki kwamba naye kafanya. Mtu anakuwa anajua tu hii kazi nzima kafanya Lizer, kwa sababu tayari nilikuwa nina jina langu lina nguvu kubwa. Kwa hiyo nikaona acha, okay, hii sio nzuri pia. Kwa hiyo acha nitengeneze logo nyingine ambayo itafanya hata msikilizaji akisikia aone, kumbe humu Lizer kafanya mixing. Kwa hiyo niliwaza hivyo.
And so yeah, Lizer, kitu kimoja ambacho tumekuwa tukifuatilia katika entertainment industry ikija kwenye upande wa producers hapa Bongo ni swala la maproducer. Sasa hivi almost wengi wao wanaingia nao kwenye muziki. Ana produce at the same time, ataandika at the same time, ataimba, utasikia sauti yake. Tumeona wengi wakifanya hivyo, kina Mr. T-Touch, kina Aba, kina Stukizi, wengi tofauti tofauti wakifanya vitu kama hivyo, kina Bonga. And kwa Lizer imekuwa kidogo tofauti kwa upande wako. Hatujawahi kusikia ukiimba, hatujawahi kusikia labda unaingiza sauti au hata ukipita kwenye ngoma ya msanii yoyote, hatujawahi kusikia. Wewe zaidi zaidi tunasikia tu una produce, umemix, umefanya hivyo, kazi ya uproducer and that's it. Haujawahi kufikiria kuimba au ni sababu zipi ambazo zinakufanya wewe labda usiingie na wewe ukafanya muziki ukaimba and stuff like that?
Bana, mimi naimba sana. Moko, mbona unacheka bana? Moko, mbona Moko unacheka nini wakusikia kwamba mimi naimba?
Lizer ni mmoja wa producer ambao wanaimba sana.
Mbona njoo njoo njoo. Mbona unacheka?
Nachoshangaa kwa nini atoe nyimbo? Ngoja na tujibu. Mimi kwa sijai kwa nini atoe nyimbo. Ngoja atuambie kwa nini hapo.
Yaani in short mimi kwa kweli nimesha ile kauli ya mshika mawili moja umponyoka huwa ipo kichwani sana. Na nimeshaona maproducer wengi ambao baadaye walikuja wakafeli baada ya kufanya ya kushika vyote viwili. Akawa anaimba, akawa na produce. Yaani naweza nikatolea mfano kama Bob Junior. Bob Junior mimi nilikuwa namkubali sana kwenye production, lakini baadaye akawa amejiweka official kuimba. Kwa hiyo akawa anajikuta yuko katikati.
Hayuko chini, hayuko juu, unakuwa uko katikati. Yani unashindwa huku kuhit sana huko kwenye hichi, unashindwa yani kwa sababu watu hawakusomi. Kwa hiyo nikaona mimi siwezi. Sio kwamba sijui kuimba, najua kuimba. Hakuna producer asiyejua kuimba in short. Kila producer unayemuona, unayemjua anatengeneza muziki ni mwimbaji. Yeah.
Kwa upande wako
Mimi naona mimi nitaimba kusema kweli. Na
Na ndio hapo utakapopotea.
ndipo nitakapopotea. Ameshaniambia Laizer. Na kwenye nyimbo yangu lazima Laizer nitamshirikisha. Kama tutapotea mimi na Laizer mara kwa moja. Si unajua mimi Laizer siwezi kumuomba collab akasema mimi niko busy na mimi namfuata mimi na vifaa vyangu mpaka nyumbani kwake. Lakini tukisema tuseme ukweli, mimi nadhani maproducer kuimba hawajaanza Tanzania. Maproducer wengi yani karibuni wote wana ngoma. Isipokuwa inategemea wewe muziki wako umeushape vipi. Wewe ndio ushakuwa msanii wa kuimba moja kwa moja au ni sehemu ya kitu ambacho unakijua na unaweza kukifanya. Mimi nitakavyoimba ni kama mtu ambaye kuimba naweza na naweza kufanya uimbaji, lakini sio ndo nimeenda typical kuwa mwanamuziki wa kuimba production na achana nazo au najikeep busy kwenye kuimba kuliko kufanya production. Mimi siku ya kutoa wimbo nitatoa wimbo wangu tu mwenyewe, nimeimba peke yangu, nimejiimbia zangu tu, nimejificha zangu kichupa na jinadi na mimi.
utafanya kwamba kujifurahisha, sio kibiashara zaidi.
Kipindi unafurahi na biashara inakuwa hapo hapo, kwa sababu nita-upload kwenye ma social network manini na vitu kama hizo, media itapigwa. Kipindi najifurahisha, lakini pia itakuwa biashara, kwa sababu watakaovutiwa wakisema bwana fanya na hiki, fanya tutoe pili tatu, nitafanya kwa sababu ndo kama hivyo.
Ataangalia upepo.
Ndo na collab langu na Laizer.
Maproducer mara nyingi ni watu ambao tunaongezaga vitu kwenye nyimbo za wasanii. Na msanii sometimes anaweza akakuta tu umeongeza sauti na kumbe umeongezea nzuri. Yaani tunaongezaga idea. Unakuta msanii kafanya, umeona kuna sauti labda ilimsumbua au unaona wewe unaweza ukaifanya vizuri zaidi, unairudia unaiweka, ndio zinaitwa zile harmonies back vocal tunawekaga. Lakini sio kwa sababu umeshaweka ndio useme jamani na mimi nimeimba kwenye huu wimbo, hapana. Inabaki kuwa tu kwamba ni produce basi.
Oh, okay. Kwa hiyo ni kwamba hutaki kuangukia alipoangukia Bob Junior, or what are you trying to say? Anyways, hiyo ni opinion ya Laizer, lakini more kuhusiana na hiyo story of course tutakuletea hapa hapa kupitia Refresh ya Wasafi TV kama tutafanikiwa kupata kwa upande wa pili, kwa sababu tupo kwenye harakati za kumtafuta Bob Junior ili tuweze kujua pia kwa upande wake anazungumziaje hili. But that's it for today, my people. Thank you so much for watching. Nipende kushukuru wewe uliochukua nafasi yako kutazama Refresh kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini nikuachie habari njema kutoka mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom. Just so you know, ni mtandao pekee ambao wanakupatia mambo super pekee, na wanapokuambia yajayo yanafurahisha, jamani, wanamaanisha. And this time around, Vodacom wamekuja na kubwa kuliko, na wanakuambia maliza mwenyewe, yani kifurushi chako bei yako. Kazi ni kwako sasa. Kwa mara ya kwanza Tanzania, Vodacom inakupa wewe mteja wake uhuru wa kujichagulia bando lako, lakini pia wewe ndio utaamua unataka nini zaidi, kama ni MB, kama ni dakika, kama ni message au combo ambayo inakuwa inachanganyika. Kisha utachagua kifurushi chako kiwe cha muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi. Alafu later on utachagua kiasi unachotaka kulipia. Kwa mfano, inaweza ikawa 1500, inaweza ikawa 1000, inaweza ikawa 2000, inaweza ikawa ni 10,000. Ni wewe tu kuchagua. Kujiunga ni kama kawaida, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu uchague ya kwako tu, then uchague jimixie bando, alafu unakuwa na uhuru wa kujichagulia bando lako linalokutosheleza wewe mwenyewe. Uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bando. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? And it's a wrap for today. Asante sana kwa kutazama Refresh, lakini pia nipende kumshukuru behind the camera Baba Nahia pamoja na Awabi, bila kusahau main Refresh producer CB pamoja na Dua Santana na main editor kipindi hichi Amos. My name is Aaliyah. Tunakutana tena kesho same time same place right here on Wasafi TV. Peace out. Refresh, powered by Vodacom.